Mchana unaamka huko mzima.
Sema nini? Bunduki umetisha sana.
Asante sana. Karibu Tabora.
Wewe kama mwananchi sasa tuzungumze kwa upande wenu. Ukiachilia mbali mashabiki wa Tabora United wanaoamini wanapata matokeo, Yanga Afrika wamekuja kutia pressure hapa Tabora. Pengine hii uimara na ukimya wa Tabora hauwatishi kwa namna yoyote ile kama mashabiki?
Brother, sikia nikwambie kitu kimoja, sawa? Ukiangalia mchezaji mmoja mmoja, anza kwanza kwa golikipa, sawa? Mmoja mmoja linganisha wa Tabora na Yanga mpaka namba 11. Alafu niambie hawa Tabora wao ujasiri wa kubishana sisi wanaotolea wapi? Sio, unanielewa?
Katika ubora ulionao na wachezaji ulionao ndio hao hao ulipoteza kwa mabao matatu. Pengine leo unaaminisha vipi kwamba wachezaji wale hawawezi kufungwa tena?
Hapana, sio kweli. Blaza, kama unakumbuka kitu kilichokuwa kwenye Yanga kipindi kile tunapoteza zile goli tatu mpaka tunakuja kufanya mabadiliko ya benchi la ufundi, hiyo yote Yanga ilikuwa kwenye nini? Kama muda wa mapito, sawa.
Kibla tulikuwa kwenye taaruki.
Ila sasa hivi niambie, tangia huyo Tabora amemfunga Yanga, amemfunga nani goli tatu tena? Huyo Tabora anayejivunia sasa hivi kama anampiga Yanga. Nani kampiga nani tena goli tatu?
Yanga sasa hivi tunahitaji ubingwa, hatuangalii kenge yoyote.
Sawa. Yanga sasa hivi sio kubishana na Tabora. Hawa sawa. Hebu wajilinganishe kwamba nani mfano wao wasijilinganishe kwanza na Yanga, sawa.
Na kuhakikishia huenda dakika 90 leo wasionekane uwanjani kama wenzao, wakakimbia.
Wanaweza asije yule Mwagala, sawa.
Wameshajua hasira za Yanga zilivyo.
Yule Mwagala yeye ana
Tunaogopa sisi tuseme maneno magumu, wasije wakaacha kuleta timu hawa.
hiyo kweli na wao washajifunza kama wenzao.
Watakimbia kama wengine wale, na kuhakikishia tukisema sisi na tunaomba kabisa timu itulie, ila tunachowaomba Tabora watuletee timu uwanjani.
Lazima wale Pia linarudi na leo kusaachia twende kwao.
Sisi tutawashukuru kama hatatuletea timu yao uwanjani.
Leo tunaweza tuanza leo.
Tofauti na hivyo wasikimbie.
Leo Tabora twende kwao.
Kwa hiyo leo mnagusa, mnaachia, mnaenda kwao.
Tunagusa, tunaachia, tunafuata ubingwa.
Tunagusa na kukumbatia tunaweka nyuki wa mfukoni.
Pengine wao wakigusa wakaachia wakaenda kwenu itakuwaje hii?
Sasa nyuki ni mdudu mdogo sana, akiguswa hata na tone la petroli au
Hivi wewe nyuki tangia lini atoe asali?
la mafuta ya taa anakauka mazima. Hawa leo tunawakausha hapa hapa kwao. Hamta na nikwambie hivi, sisi tulikuwa tumeenda kushangaa maua.
Waliwakausha lakini.
Sasa katika maua yale ndio yanaanza kuchanua, viumbe vingi vinakuja. Sawa, nisikilize.
Tuhame huko, tuhame huko, mambo ya zamani hayanuki.
Nyuki zikaja, sawa?
Mambo ya zamani hayanuki.
Nyuki zikaja tukiwa na watoto, sawa?
Tupo leo, tupo leo hapa. Kwao.
Wakagusa ua, kanyuki kaka fanyaje? Tumeshajua uhatari wao. Sasa kinachofanyika, sisi hatuangalii ua, hatuangalii nini, ni kufyeka, tunakausha vyote.
Ni mazuchu tu.
Lengo letu sisi ni kuwa machampioni na tunataka tuwaombe uongozi wetu wa Yanga Afrika.
Wao
Tunachowaomba tuletee
Mechi yetu ya mwisho tutauomba huu uwanja, alafu ili sisi gwaride letu la kupeleka kombe lianzie hapa Tabora.
Linaanzia hapa Tabora.
Basi mimi niwashukuru sana.
Asante.
Gwaride la kombe la